Kati ya mara nne walizokutana Simba na Azam katika fainali za michuano ya Mapinduzi, mara zote tatu Azam amechukua ndoo. Hatimaye Simba naye ameambulia na japo kulipa kisasi mbele ya waoka mikate. Ubingwa huu utakuwa ni wa nne kwa Simba wakiwa nyuma ya Azam waliochukua mara tano, ikiwemo mara tatu dhidi yao URA na Tusker. Hii ni fainali ya 9 kwa Simba na ya 6 kwa Azam, na ilikuwa ni fainali iliyonoga kweli kweli. Nasema imenoga kutokana na wingi wa mbinu kwa makocha wote wawili na jinsi wachezaji wa timu zote walivyotekeleza game plan za makocha wao, na hata ilifika wakati kila mmoja aliamini yeyote angeshinda angestahili bila lawama kuchukua ndoo hiyo. Kazi yangu leo ni kuziweka wazi mbinu hizo, wapi timu zote zilikuwa imara na wapi zilikuwa dhaifu. Kupitia uchambuzi huu nitakwambia, je, matokeo yanaridhisha au bado hayajakaa sawa? Najua kuna matukio mengi tata, na kwambia hivi, baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Azam waliingia na mfumo wa 451 huku Pascal Msindo kwa upande wa kushoto mara nyingi alichezea hapa kutokana na kutokuwepo kwa winga wa kushoto. Hii ilifanya Azam muda mwingi kutumia mfumo wa 361. Azam walijaza viungo wake katikati, Kenneth Muguna na Frank Domayo wakicheza double pivot, huku Ismail Aziz na Ibrahim Ajib walitawala dimba la juu. Kwa upande wao Simba waliingia na mfumo wa 4231 ambapo Sakho na Kibu walicheza kama mawinga kushoto na kulia mtawalia. Kwa jinsi timu zote zilivyoanza, utabaini kuwa timu zote zilisomana vya kutosha na zote ziliingia na mbinu ya kujilinda kabla ya kushambulia.
Kivipi?
Simba ya michezo iliyopita, Kibu na Sakho walichezea pembeni, lakini waliingia ndani na kuwaruhusu mabeki wa pembeni ku overlap. Hii iliwafanya Simba kuwa hatari zaidi katika eneo la kati. Mashambulizi mengi yalitokea katikati, huku nyongeza ikitokea kwa Kapombe na Shabalala pembeni mwa uwanja. Azam kulijua hilo, ilibidi wajaze viungo wengi katikati. Hii ilikuwa ni mbinu ya kuziba mianya kwa Simba kufanya mikimbio ya wazi katika eneo la kati.
Mambo yakawa vice versa.
Simba nao walijua fika kabisa kuwa Azam watashambulia zaidi pembeni kwa kuwatumia mabeki wake na mawinga, akiwemo winga hatari Tepsi Evans. Hivyo ili kuwazuia katika hili, Pablo akaamua kuanza na Sakho na Kibu kama mawinga, ambapo aliamini kuwa uhatari wa wachezaji hawa utawafanya mabeki wa Azam wasipande, timu ibaki chini muda wote na Simba ishambulie.
Mambo yakawa vice versa.
Huu ndio ushahidi wa kwanza kuwa mechi hii ilikuwa ni ya kiufundi zaidi, huku kila kocha akionekana kufanya homework yake vizuri. Kwa mifumo yote miwili, vita ilikuwa katika maeneo makuu matatu. Kwanza ni eneo hili. Kwa nini Bwalya alitolewa kipindi cha kwanza? Alishindwa vita hii, sio kwa kupenda, lakini alilazimika kushindwa. Msindo huku kushoto alimkabia juu Kibu Dennis na muda mwingi kuliacha eneo hili wazi na kumlazimisha Daniel Amoah kuliziba. Mpira ukiwa kwa Kanot hapa, Msindo tayari alianza kuliacha eneo lake kumfuata Kibu ambaye muda mwingi alicheza kama winga, alishuka kulinda na kupanda kushambulia. Kitaalamu kabisa, mpira ukiwa hapa, Bwalya alitakiwa awe hapa. Unluck, tayari Bwalya ameshazungukwa na wachezaji wanne. Muguna, Domayo, wote walimtazama kwa jicho la karibu, lakini pia Bwalya sio mzuri wa kufanya diagonal runs kuelekea pembeni, japo hupenda kutawala maeneo ya kulia kwake. Lakini pia kulikuwa na namna nzuri ya Azam kuzuia mipira kumfikia Bwalya, kwani mpira ulipokuwa hapa, Domayo alipanda juu na kuungana na Ismail Aziz na Ajibu, kisha kufanya mstari ulio balance na kupunguza umbali kati yao ili kuzuia penetration passes kupita katikati yao.
Mnyororo huu haukujiachia, mpira ukiwa kushoto nao ulijisogeza. Simba ilishindwa kutumia njia mbadala ambayo ni kupiga long balls kutokea nyuma, kutupa mipira katika eneo hili ambapo probably Bwalya na Kibu Dennis watakuwa na uwezo wa kuufikia. Haya yote alichangia Bwalya kutolewa mapema. Alionekana hana impact kwa klabu katika kushambulia. Vita ya pili ilikuwa katika eneo hili. Tepsie Evans ndiye mchezaji wa Azam aliyekuwa tishio zaidi alipoushika mpira pembeni mwa uwanja. Hii ndiyo vita iliyokusanya wachezaji wengi zaidi. Kutokana na uhatari wake akiwa na mpira, hasa uwezo wa kudribble na kupiga vyenga, Tepsie alimfanya Shabalala ashindwe kuoverlap kabisa, kwani muda mwingi Ajibu kutoka chini ya uwanja alimpigia pasi ndefu kulia na kumfikia kwa mafanikio. Kutokana na uhatari wake, Shabalala akaamua kuchukua tahadhari ya kuto-overlap mara kwa mara. Mpira ulipomfikia Tepsie alikutana na Shabalala. Alipompita kuelekea maeneo haya alikutana na Onyango, ambapo katika matukio mengi Onyango alitumia faida ya nguvu kumtoa dogo kwenye reli. Si hivyo tu, Tepsie alipoamua kuingia ndani alikutana uso kwa uso na Sadio Kanouté, naye alimchezea lafu tu. Yote haya ilikuwa ni kuhakikisha Tepsie haleti madhara katika lango la Simba. Kama ulikuwa humjui dogo huyu, Tepsie kwa mara ya kwanza alionekana pale Cambiaso Academy. Kisha Azam wakamuona, wakamsajili katika timu yao ya Under 20. Kisha wakampandisha hadi senior team. Kwa kiwango alichonacho sasa, na endapo atakuwa na mwendelezo kwa kujiimarisha kwa baadhi ya vitu ikiwemo uwezo wa kujiamini hasa katika kufanya diagonal runs kutoka pembeni kulifuata box la adui, lakini pia kuongeza mazoezi na kumfanya awe tough, basi msimu ujao tutamsikia akiwa Spain au England. Vita nyingine ilikuwa kati ya Sakho na Lusajo Mwaikenda. Vita hii huenda usiione, lakini ilikuwepo hasa kwa kuchochewa na Tepsie Evans ambaye muda wote alikuwa juu pembeni, hakushuka chini. The same same, Sakho naye alibaki juu bila kushuka chini. Maana yake muda mwingi Lusajo alikutana uso kwa uso na Sakho. Katika matukio mengi Sakho alishindwa kumpita Lusajo kwenda pembeni. Hivyo alilazimika akiupata mpira akiwa hapa aanze kukimbilia ndani. Lusajo alimfuata na muda mwingine alikutana na Domayo na Muguna na aliwekwa chini. Katika matukio ya haraka Sakho aliingia ndani huku Muguna na Domayo wakishindwa kumzuia kwa wakati. Hiki kilizaa ile penalty ya utata na goli kufungwa. Kupitia vita hizi tatu tunajifunza vitu vikuu viwili. Kwanza kabisa, Azam ya Omog ndio Azam bora zaidi kuwahi kutokea. Azamu hiyo ilikuwa na kiungo hatari kuliko eneo lingine. Azam bora ni ile inayotawala eneo la kati na sio pembeni kama ambavyo Azam ya siku hizi ipo. Huu ni muda mzuri wa Azam kuanza kulitafakari hili. Waanze kucheza mpira wa kumiliki dimba.
Watanishukuru baadaye.
Pili, Simba hii tunayoijua itakuja kuwa bora zaidi siku itakapopata njia nzuri ya kucheza kwa kutumia kiungo mmoja wa ulinzi. Hapa ndipo kuna siri ya mambo mengi kiufundi. Endapo itafanikiwa kupata njia hiyo, basi majibu yataanza kuonekana katika michuano ya Shirikisho Afrika. Kuna mtu sasa hivi anajiuliza kwa nini Azam walikuwa wakianza mpira kutokea nyuma kwa mtindo ule? Mbinu hii ilianzia kwa huyu Rodgers Kola. Mpira ulipokuwa kwa Chigonya, Kola alikuwa nyuma kidogo ya viungo wa ulinzi. Kiufupi hakukuwa na nafasi kubwa kwa yeye kupokea mpira na kushuti. Hivyo alihitaji nafasi ya kufanya haya yote. Azam ililazimika kuwavuta kidogo Simba ili eneo hili liwe wazi na kupiga long balls kudondokea hapa au kwa Tepsie Evans, kisha awachekeche na kupiga pass kwa Kola. Kwa bahati mbaya Azam hawakupiga hesabu yao vizuri, kwani mtu wa kwanza kwa press alikuwa ni Meddie Kagere. Kagere ni miongoni mwa washambuliaji wanaopress kwa nguvu, nguvu ambayo iliwafanya Azam kukosa comfortability na kujikuta wakibutua tu kutokana na shinikizo kuwa kubwa. Mbinu hii baada ya kuonekana imefeli, Azam walibadilika haraka na kuanza kupiga mipira mirefu moja kwa moja hadi kwa Kola au Tepsie. Lakini pia mbinu hii ya kupress kuanzia juu Azam nao waliitumia. Pressing yao ilikuwa na faida kubwa, kwani wale wa press walikuwa wawili. Ismail Aziz na Kola ndio waliotumika zaidi kama mstari wa kwanza. Mstari wa pili ulikuwa na Domayo aliungana na Ajib, lakini pia haraka haraka Ismail alirudi na kufanya hapa kuwa watatu, hasa mpira ukiwa katika zoni hii. Pressing ya Azam ilikuwa na faida kuu tatu.
Kwanza, ilifanya Simba kuwa na presha kubwa na kukosa utimamu wa pasi zao. Hence zingine zilikuwa sio sahihi. Lakini pili, ilisaidia Azam isitumie nguvu nyingi. Simba ukiiachia imiliki mpira itapiga pasi nyingi sana, kana kwamba timu pinzani itahaha kuusaka mpira. Hivyo kupress kunawafanya wabutue mipira haraka, lakini pia inatoa nafasi ya timu kuupola mpira.
Hence no mchosho.
Acha nimalize kwa kusema kwa jinsi mpira ulivyochezwa, yeyote yule angestahili kuwa bingwa wa mashindano haya. Hongera Simba, hongera Pablo kwa kombe la kwanza msimu huu. Subscribe kisha bofya alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine.